Barabara kabisa ni saa 5 asubuhi majira ya Afrika Mashariki, ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Januari mwaka 2024. Matumaini yangu ni kwamba Jumatatu yako imekuanzia vyema popote pale ambapo unatazama taarifa hizi za yanayojiri. Karibu sana, ikiwa ni siku kubwa kwa wanafunzi wa KCSE mwaka 2023 ambao matokeo yao tayari yametangazwa na Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu, na shule mbalimbali tayari zimeanza kusherehekea matokeo hayo, wengine wakiandikisha alama bora zaidi, ikiwa kuna takriban wanafunzi 1200 ambao wamepata alama ya A, na vile vile kuna takriban wanafunzi 200,000 ambao wamepata alama ya C ambao ni cha ongeza ama C+ ile. Na nataka tuelekee kule katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo mwenzangu Elvis Kosgei yuko Ange, ambaye amekuwa akifuatilia matokeo hayo kwa takriban saa 2 ambapo matokeo hayo yamekuwa yakitangaza. Karibu sana, mimi naitwa Suleiman Yeri, nitakuwa nawe kwa takriban saa 2 kukupasha yanayojiri kutoka maeneo mbalimbali, lakini kwanza tuanze na hili la matokeo ya KCSE mwaka 2023. Elvis Kosgei, habari za asubuhi.
Naam, tunajia katika chuo cha wasichana cha Moi Girls Eldoret hapa kaunti ya Uasin Gishu ambapo waziri wa elimu Ezekiel Machogu muda si mrefu alitoa mtihani ama matokeo ya mtihani wa kitaifa wa KCSE mwaka 2023 kwa kuonyesha kwamba labda wanadada ama wasichana walionekana kufanya vyema kwenye mtihani huu, huku wakisema kwamba lile jambo ambalo lilishadidiwa hususan na kamati ya elimu bungeni kwamba kutoorodhesha shule ni baadhi ya jambo ambayo viongozi ambao walihudhuria wameonekana kuishadidia sifa. Kando na labda zile changamoto ambazo zilitokea kwenye mtihani wa KCPE, Waziri Machogu alisema kwamba kipindi hiki waliamua kwamba pasiwepo na ule kutuma ujumbe mfupi, manake ilileta matatizo hususan ya kidijitali. Lakini hali kadhalika anasema kwamba matokeo ya mwaka 2023 ikilinganishwa na mwaka 2022, basi wanafunzi walionekana kufanya vyema hata zaidi ikilinganishwa na hiyo miaka ambayo iliyopita. Visa vya udanganyifu wanasema kwamba vilipungua kwa vichache, hususan kwenye shule kadha wa kadhaa, lakini ni jambo ambalo baadaye tutakuwa tunatoa tathmini hususan kuhusiana na mtihani wa kitaifa ama matokeo ya mtihani wa kitaifa wa KCSE mwaka 2023. Nitamhusisha tu mkuu wa shule hii wa Moi Girls Eldoret atuambie jinsi mambo yalivyo. Asante sana. Ulitarajia kwamba matokeo ya mtihani wa KCSE mwaka 2023 yangetangazwa kwenye shule hii?
Jina langu ni Bi Juliana Kirui. Hatukuwa tunatarajia, tuliambiwa jana na tukajitayarisha na tukafurahi kwamba walichagua shule yetu kuweza kutangazia matokeo ya mtihani ya mwaka uliopita.
Binafsi yako ukiwa mkuu wa shule hii, umeridhika na mchakato mzima wa matokeo ya mtihani wa KCSE mwaka 2023? Na je, Moi Girls utaiweka wapi kwenye ramani?
Shule yetu ni shule imekuwa ikifanya vizuri katika mtihani ya kitaifa. Kwa hivyo hata sasa hatuna wasiwasi, tunajua tumefanya vizuri. Tunangoja tu tupate matokeo, na kulingana na vile ambavyo waziri wa elimu amesema ni kwamba shule za kitaifa zimeweza kufanya vizuri. Kwa hivyo tunatarajia shule yetu ni miongoni mwa shule hizo ambazo zimefanya vizuri.
Kuna baadhi ya mambo ambayo yamezungumziwa na waziri, najua wewe ni mmoja ambao mlikuwa mmehudhuria pale. Tumeona amesema jinsi wasichana watoto wa kike wameonekana vile vile kufanya vyema. Je, kwenye uchanganuzi wako tu ama tathmini yako ya mtihani huu wa mwaka huu, mambo yalikuwa vipi?
Tumeridhika kwa mikakati ambayo idara ya elimu iliweka hata wakati wa ambapo tulikuwa tunafanya mtihani, na tunatarajia kwamba mikakati hizo ziliweza kuwapa wanafunzi nafasi nzuri ya kufanya mtihani hiyo bila wasiwasi.
Asante sana. Huyo ni mkuu wa shule ya Moi Girls Eldoret. Alikadhalika tutazungumza na mbunge wa Kesses ambaye ni Julius Ruto. Asante sana. Umekuwa miongoni mwa viongozi ambao wameketi pale ndani wakiwemo wanachama wa kamati ya elimu bungeni. Umeridhishwa na mchakato wa mtihani wa KCSE mwaka 2023?
Asante sana. Ya muhimu ndugu yangu na kwa Wakenya ni kwamba sisi kama viongozi wa kaunti ya Uasin Gishu kwa mara ya kwanza Mtihani utangazwe nje ya mji kuu ya Nairobi, imetangazwa kwa Eldoret. Hiyo kwamba tunashukuru sana kama viongozi, na hii ni ishara nzuri kwa kuwa Eldoret in the shortest time coming it will be declared as a city. Now charter is being prepared by the president, na tunashukuru. Hii ni ishara moja kwamba kiwango yetu ya mji huu umeenda juu. Ya pili ni kwamba tunashukuru ile mtihani ambao waziri amepeana kwa wakati ya leo. Utakumbuka kwamba wakati results ya class 8 ilikuwa na changamoto mingi ikiwemo transmission of results na pia kuchanganyishwa kwa results. Tunakuta mtoto anapewa results yenye alama yake hakuwa ameisomea, lakini kwa sasa waziri venye amechukua muda bora kuona kwamba imekakuliwa vizuri. So huu results ambao umetolewa leo ni ile kwamba itaridhisha Wakenya, itaridhisha watoto wetu ambao walikuwa wanafanya mtihani, na kila mmoja ile marks yake alipata ni ile aliyofanyia kazi yake, na tunashukuru. Yaya muhimu sasa ni kuona kwamba ni nini kitachofuata. Ya mwisho ambao kidogo imetusikitisha na waziri pia naye amesikitika ni ile watoto wetu ambao wamepata alama ya chini E, na ambao ni wengi sana. Hiyo inatupatia maswali mengi kama viongozi kwamba ni nini tutakachofanya. Kila mtu afanye sehemu yake, wizara, walimu, tuone kwamba we begin to look at our attitudes towards our learning institution, between learners, between facilitators who are the teachers, between the ministry and as a government at all. And we want to thank the president. For now, it is on record. Within 1 year, President has ensured we have recruited more than 57,000 teachers. That is a clear indication that our education system is in a positive trajectory. Also, in the shortest time coming, we will be recruiting more than 20,000. That is an indication that the current regime is clear on the agenda about education. What we are asking is all the other actors, supervisors, Ministry of Education supervisors, TSC supervisors, we build up now an attitude of having a personal relationship between learners and their teachers. And lastly, we have on our side as oversight, we oversight NGCDF fund, which also facilitates bursaries. What we have asked ourselves is that can we be able to tailor make a program that we are looking at children at day schools so that we facilitate, because most of these who are performing poorly are those come from day schools, and they come from a catchment environment that they are weak in terms of their ability to sponsor their children to a better schools. So we have made a deliberate move that during our oversight, we want to ensure children within a day school are given these bursaries maximally so that they can be in school, because the challenge is that most of them are absentees. They only come to do exams and look at the results. Thank you so much.
Mwisho, nakumbuka kwamba tukiwa kwenye Eldoret National Polytechnic, ulikuwa mmoja wa viongozi ambao ulionekana sana kumkaripia Waziri Machogu kuhusiana na jinsi walivyoendesha mchakato wa KCPE. Kipindi hiki mambo yalikuwa ni tofauti, yale masuala ambayo uliangazia umeona kwamba yaliafikiwa.
Unakumbuka kwanza waziri mwenyewe pia leo alieleza vizuri yale mtandao ya kutransmit results. Ya pili ni wakati ulichukua. Ule wakati ulikuwa fupi na errors zilikuwa mingi. Walichukua wakati yao vizuri, and he communicated severally that beside finishing marking on time, they have taken a lot of time in undertaking process of verification, confirming. Ili ile results ikitolewa, because ile ingine imeleta mpaka sasa bado learners wengi wako bado mioyo yao yamevunjika. Hata wale mashule ambao kama Kabarak Primary ambao tumekuwa tukijua ni shule ambayo inabobea, sasa wako na shida ya watoto wao watafanya nini. Lakini nashukuru wizara wametafuta njia mkakati, njia ya kuona kwamba wale watoto wameshughulikiwa, lakini hatungetaka turudie hiyo kiwango. As progressive, we want certain things to be sorted. So in KCSE, I'm very happy, I'm delighted that even the minister could confirm by himself that there were challenges and that today they have addressed the challenges.
Asante sana. Ninaye mwanachama wa kamati ya elimu bungeni ambaye vilevile ni mbunge wa Marakwet Magharibi. Umeridhishwa Mheshimiwa Timothy?
Si mbaya. Leo tunaweza sema kwamba kwanza tunashukuru ministry kwa sababu wamechagua kukuja sehemu hii. Leo asubuhi tumepata a chance ya kuweza kuinteract na ministry officials ku address even concerns ambayo tuko nayo kama community ya sehemu hii kwa mambo ya elimu. Lakini unakumbuka kwamba mimi ni mwanakamati wa Committee on Education and Research pale bunge, na tumekuwa na issues ambayo tuliweza kuaddress last year. KCSE ya 2022 ilikuwa na, there was a lot of mass cheating, na tuliweza kukaa kama kamati kuongelea hiyo mambo ya udanganyifu wa mtihani, na leo hatujafurahi sana kwa sababu tuko na wanafunzi more than 4000 ambaye results was cheating ambao wanafunzi almost 4,000 walikuwa walidanganywa kwa mtihani huu, kumaanisha kwamba bado hatuja address the issue of cheating in examination, na tunaamini ya kwamba kama 4,000 waliweza kushikwa, then maybe walikuwa wengi, na those are the issues that as a committee we will sit down and be able to address. The other concern ambayo tumepata leo ni kwamba tumeambiwa kwamba wanafunzi 3,000 Waliregister kwa mtihani lakini hawakuweza kuiketi. So nataka kuuliza pia hao wanafunzi walienda wapi? Ama walikuwa wale walikuwa wanataka kufanya udanganyifu alafu wakaepa wakati wa mwisho. Pia tumekuwa concerned ya kwamba wanafunzi more than 5000 waliscore an E. So kwa Kenya hii ukipata E kweli hakuna mahali utaenda. So nataka tujue pia kama kamati tutakaa chini pia tupate a platform ya kuaddress concerns ya wanafunzi ambao walipata E, so that tuone vile tutawasaidia. Lakini pia tumeona out of almost 900,000 wanafunzi ambao walikalia mtihani mwaka huu, only 200,000 wamemanage kwenda university. Hiyo ina represent 18 to 20% ya wanafunzi ambao wamequalify kwenda university. So inamaanisha kwamba pia kama serikali we must invest in technical institutions, TVET na other technical institutions so that our wanafunzi waweze kupata mahali pa kwenda, kwa sababu that is kama success is measured by going to university, then that is a failure, kwa sababu that is 20% of the entire candidates who sat for the examinations. Finally, leo nimefurahi sana, ile kitu imenifurahisha hapa leo ni kwamba the KNEC tribunal imekuwa gazetted. Remember, under the 2012 Kenya National Examination Act of 2012, kuna kitu ambayo inaitwa Kenya National Examinations Tribunal. So tuliuliza kwa nini hiyo tribunal haijakuwa gazetted. So we are very impressed today as a committee ya kwamba ile maswali tuliuliza ya constitution ama constitute the KNEC tribunal imekuwa effected by the minister, kwa sababu ule mwanafunzi, ule mzazi, ile shule ambayo haijaridhishwa na mtihani wamepata avenue ya kuweza kuappeal to the tribunal. Na tulisema hivyo kwa sababu it was unfair for KNEC itself to listen to appeals ama to outcry from students, yet they were the ones who are marking the exam. So each tribunal is an independent tribunal. Na hiyo tribunal is the one who will ensure ya kwamba the students, the parents and the institutions who feel that there was injustice in this year's examinations will get an avenue to address their concerns.
Mwisho, kama kamati umeibua swala kuhusiana na wale wanafunzi ambao matokeo yao zaidi ya wanafunzi 4,000 ambao hayajakuwa yametokea, idadi chache ya wale ambao vilevile watajiunga na chuo kikuu. Kama kamati, mna mikakati gani ya kuhakikisha kwamba mnaifanya Wizara ya Elimu kuwajibika ili tuweze kujua mustakabali ya watoto wetu?
Now, nafikiri hiyo failure it is systemic na it must be addressed kwa sababu ni changamoto mingi. Maybe mashule ambayo tuko nayo, mambo ya infrastructure funds haijaweza kuwafikia vizuri. Tuko na changamoto ya walimu, tuko na walimu wachache kwa shule yetu. We have a lot of shortage of teachers in our institutions. Pia ministry imechelewa pia kurelease funds kwa mashule. So nafikiri pia ministry pia imechangia kwa hiyo performance ya wanafunzi wetu, and they must take responsibility, kwa sababu kama wizara tumeona kwamba tumefanya oversight lakini hawajaweza kutimiza yale ambayo tulitaka kama kamati, na sisi pia tutakaa chini kama kamati ya education na tutaanalyze hizi results, tujue makosa yako wapi, kama kulikuwa na weaknesses tuweze kuaddress kama kamati.
Asante sana. Huyo ni mheshimiwa kutoka Marakwet Magharibi, hali kadhalika mwanakamati ya kamati kuhusu elimu bungeni. Asante sana. Tukizungumza kuhusiana na matokeo ya mtihani wa KCSE mwaka 2023, najua kwamba palikuwepo na changamoto. Je, kama vyama vya walimu na washikadau hususan kwenye sekta hii ya elimu mumeridhishwa? Na je, kulikuwa na changamoto?
Ya, kwa kusema ukweli kulikuwa na changamoto nyingi, hasa walimu wetu wakuu kurudi kwenda kuchukua mtihani mara ya pili, jambo ambalo alikuwa limefanyika hapo awali, lakini nataka nishukuru kwa sababu ingawa walimu walikuwa na changamoto nyingi, hata hivyo wanafunzi walijaribu kufanya vizuri. Kwa hivyo ningependa tu Wizara ya Elimu wajaribu kama kulikuweko, hasa nilisikia vizuri waziri mwenyewe akizungumzia yale masomo ambayo huenda hayakufanya vizuri kama vile somo la historia, somo la dini na yale masomo mengine, kwa sababu mara nyingi sana huwa wanafanya mtihani wao jioni jioni, lakini kwa wakati huu kwa sababu mtihani ilikuwa inarudiwa mara ya pili, wale hasa wale yale mashule ambayo huenda walikuwa wamezoea uwizi wa mtihani hawakupata wakati wa kuiba. Kwa hivyo nasema pengine warekebishe tu Waweke mahali karibu ili walimu wetu wasiende mbali, waanze kuwa na a lot of baking centers hasa wakati wa mtihani, ili hiyo strong rooms, ili walimu wasiwe wakisafiri mbali mbali zaidi. Hata hivyo naweza sema wizara imejaribu na tungependa hiyo waendelee kufanya hivyo ili tujue kwa ukweli kama wanafunzi wetu wanafanya vizuri ama hapana.
Asante sana. Tukimaliza na chama cha walimu naam.
Ningependa niseme ya kwamba pengine hasa katika kaunti yangu ya Elgeyo Marakwet kumekuweko na changamoto nyingi, hasa mambo ya kutokuwa na usalama. Ningeomba rais mwenyewe aingilie kati, hasa wakati huu tunapofungua shule. Wiki hii tu kuna mmoja wa mwalimu ambaye ameuawa, na natarajia kwamba huenda walimu wengi hawataenda kufunza na hata wanafunzi hawataenda shule. Kwa hivyo naomba wizara ya kupitia waziri wetu ambaye anapenda na ni mchapakazi, Waziri Profesa Kindiki, aingilie kati ili watoto wetu wawe na playing ground kama watoto wengine wa Kenya, Kenya nzima, ili wawe na wakati wa kusoma, wawe na wakati wa kujitayarisha, hasa wakati wa mtihani wa kitaifa. Najua Marakwet East na West wamekuwa na changamoto nyingi sana. Kulikuwa na wakati ambapo hata wakati wanapofanya mtihani wanafunzi wanafamiwa. Kwa hivyo nasema wizara ya ulinzi katika taifa hili waweke enough security so that our children can perform like other places in this country. Otherwise, I want to say with the performance of this year, we appreciate and we also thank the CS for bringing it to the North Rift. So we are happy. Thank you.
Asante sana. Mwisho tusikie chama cha KNUT.
Yeah. Ningependa kuchukua nafasi hii kushukuru waziri wa elimu kwa kuleta hii release of exam katika eneo hili la Bonde la Ufa. Kama mweka hazina kwa niaba ya chama cha walimu cha KNUT, kama treasurer, nataka nichukue nafasi hii kushukuru waziri kwa kuleta eneo hili. Ya pili, kuna mambo ya standardization ya mtihani. Ningeomba KNEC waone ya kwamba sababu kuna sehemu ambayo iko na changamoto kama eneo la Turkana, eneo la Samburu, sababu ya usalama. Huwezi kulinganisha standardization ya hiyo sehemu na ile ya Nairobi. So kwa hivyo waone hiyo ndio wengine wasikuwe na disadvantage, wanafunzi wasikuwe na shida. Vile vile tukiongea namna hii katika eneo la Marakwet, juzi wiki uliopita tulipoteza mwalimu kupitia mambo ya insecurity, na tukiomba waziri wa usalama wa Mheshimiwa Kindiki aone ya kwamba usalama unarejeshwa haswa wakati huu shule inafunguliwa. Bure mashule mengi hayatafunguliwa sababu walimu watahofia maisha yao. So kwa hivyo tukiomba usalama urejeshwe na tungependa kushurutisha. Kuna viongozi ambao viongozi wetu wanaongea mbaya sana. Nataka serikali wachukue hatua kali kwa viongozi ambao wana incite wananchi ili watu wakuwe na usalama katika eneo hilo. Kwa hivyo hiyo ndio ombi na hiyo ndio ombi langu kama
Utovu wa usalama uliathiri vipi matokeo ya mtihani wa KCSE mwaka 2023?
ukiona wakati walimu katika eneo hilo, mashule eneo hilo wanafungua saa 5. Ukilinganisha na mashule ambao wanafungua saa 12, lazima kawaida lazima utakuwa na changamoto. Ukiona katika hii sehemu ambayo kuna usalama, mashule sana, wanafunzi, walimu na wazazi wanaenda kwanza kuangalia hali ya usalama kabla watoto wajaenda shule. Na unaona sababu mashule yanafunguliwa saa 4, wanafunzi wanaingia shule saa 5, saa 6, saa 4. Unaona sasa hiyo ndio shida vile inaathiri mambo ya usalama.
Asante sana. Ni mwanachama wa KNUT. Halikadhalika tulikuwa tumezungumza na yule wa KUPPET, halikadhalika viongozi kutoka eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa wakiwemo wanachama wa kamati kuhusu elimu bungeni wakitathmini mchakato wa mtihani ama matokeo ya mtihani wa kitaifa wa KCSE mwaka 2023. Toka hapa tutakuwa tunazunguka tu maeneo kadha wa kadha kutathmini, je, shule hasa kutoka eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa matokeo yalikuwa vipi? Je, ni nani aliibuka kidedea, huku ikibainika kwamba waziri wa elimu ambaye ni Ezekiel Machogu amekuwa katika shule hii ya Moi Girls Eldoret akiyatangaza yale matokeo, na masuala kadhaa kadhaa yameweza tu kuibukia, ikiwemo akisema kwamba zaidi ya wanafunzi 4,000 kwenye mtihani huo wa kitaifa wa KCSE matokeo yao yataweza kuzuiliwa kutokana na kile alichotaja kwamba ni visa vya udanganyifu.
Halikadhalika tutakuwa tu tunaangazia mengi baadaye na mwenzangu Shadrack Miti kutathmini hasa ni yapi ambayo yalijiri hususan kwenye matokeo ya mtihani wa KCSE mwaka 2023. Kutoka kwangu Elvis Kosgei nikiripotia kutoka kaunti ya Uasin Gishu na warejeshea pale studio.